Wanasiasa hapa Washington wanalizungumzia tena swala la uhamiaji wakati utawala wa Trump ukitetea sera yake ya kuwatenganisha baadhi ya watoto wa wahamiaji na wazazi wao kwenye mpaka wa Marekani wanapojaribu kuingia hapa nchini kinyume cha sheria, huku baraza la wawakilishi la bunge likitayarisha kupiga kura kuidhinisha miswada ya mageuzi muhimu katika sheria ya uhamiaji ya Marekani. Mkamiti Kibayasi anakuja na taarifa kamili.
Wakati mmoja hiyo ilikuwa ni tabia nadra kufanyika, lakini hivi sasa maafisa wa uhamiaji wa serikali kuu kwa kawaida kila siku wanazitenganisha familia zinazotafuta uhamiaji au kujaribu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Hivi sasa takriban watoto 2,000 chini ya miaka 18 wamepatiwa hifadhi katika maduka makubwa ya zamani yaliyogeuzwa vituo vya kuwapatia hifadhi wakimbizi, vikiwa na viwango vya kawaida vya mahitaji ya binadamu kuishi kwa heshima, kama video hii ya Wizara ya Afya na Huduma za Dharura inavyoonyesha. Wabunge wa chama cha Demokrat waliungana na waandamanaji na kutembelea baadhi ya vituo hivyo huko New Jersey pamoja na maandamano kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Yote hii ikiwa ni hasira dhidi ya sera ya utawala wa Trump ya kutowastahimilia wanaowasili bila kibali. Mbele ya bunge la Marekani hiyo jana, mwandamanaji mmoja alieleza masikitiko yake.
This is horrifying, and we're taking
Hii inasikitisha na kuchukiza. Wanachukua watoto wa miezi 4. Mimi nimeshuhudia watoto wa miaka 2 akipokonywa kutoka kwa mama yake.
Askofu Thomas Waynes wa kanisa la Kikatoliki mjini Miami.
The policy is designed to
Sera imepangwa kusababisha kitisho kwa wazazi kwa kuwapokonya watoto wao, kwa jeruhi kihisia watoto hao, na hao maafisa wa serikali wanafikiri hatua hiyo itawazuia watu kutumia haki zao za kibinadamu ambayo ni kuomba hifadhi.
Rais Donald Trump anaendelea kuchukulia mjadala wa uhamiaji Marekani kwa jicho la usalama wa raia, mara nyingi akitaja wanachama waliozaliwa nje ya nchi, raia wa nchi za Amerika ya Kati. Na White House inashikilia kwamba wanafuata sheria tu. Wachambuzi wanabisha hoja hiyo, na wataalamu wa uhamiaji pamoja na wasomi wengi wa sheria wanasema kwa hakika utawala unatafsiri sheria za uhamiaji kwa namna ambayo hakuna utawala mwingine uliowahi kufanya. Wademokrats wamelaani sera zote na mwelekeo wa Trump katika kuitekeleza sera hiyo. Nancy Pelosi, kiongozi wa Democrats walio wachache.
Recognition that people can.
Katika dunia inatambulika kwamba watu wanaweza kuomba hifadhi wakakubaliwa, lakini inaonekana si hapa Marekani hivi sasa.
Hisia ziko juu wakati baraza la wawakilishi likijitayarisha kupigia kura miswada miwili inayoshindana ya Warepublicans juu ya mageuzi ya sheria za uhamiaji. Miswada yote hiyo miwili inaruhusu maelfu ya wahamiaji walioletwa Marekani wakiwa watoto wapewe hati halali ya kuishi hapa nchini, ikipendekeza mageuzi makubwa ya uhamiaji na kuimarisha usalama wa mipaka Marekani. Haifahamiki ikiwa kuna mswada wowote utakaoweza kupita. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, Sauti ya Amerika, mjini Washington DC.